Ili siku ikamilike ni lazima mchana utokee na usiku uwepo. Nashukuru sana kwa muda wako. Mimi ninaitwa Jimmy Godfrey. Karibu sana siku ya leo katika Bible Story. Tuendeleze mwendelezo wetu tulipoweza kuishia. Tuliishia pale ambapo Mwenyezi Mungu aliweza kuweka upinde angani ikiwa kama ishara ya kuweza kumkumbusha asiweze tena kulileta gharika duniani. Basi kama utatizama upinde angani, basi ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba upinde huo umkumbushe asiweze tena kulileta gharika duniani. Miaka mingi iliweza kupita, wana wa Nuhu wakazaa watoto wengi duniani. Watoto hao walikuja nao kuzaa watoto wengine wengi zaidi na zaidi. Sasa upesi duniani kukaweza kuwa na watu wengi na kweli wakaijaza dunia. Mmoja wa watu hao alikuwa ni mjukuu wa Nuhu ambaye jina lake alikuwa anaitwa Nimrod. Huyu Nimrod alikuwa ni mtu mbaya sana. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuwinda wanyama na kuwaua, na muda mwingine aliweza kuwawinda hata binadamu, aliweza kuwaua. Huyu Nimrod pia alijifanya yeye ni mfalme. Alitamani sana awatawale watu wengine duniani. Mwenyezi Mungu hakupenda na hakumpenda kamwe Nimrod. Wakati huo watu wote walikuwa wakizungumza lugha moja, yaani hakikuwepo Kinyakyusa, hakikuwepo Kisukuma, wala hakikuwepo Kikinga au Kichaga. Nimrod alitaka wakusanye watu wote duniani ili aweze kuwatawala. Aliwaambia watu wajenge mji mkubwa ambapo ndani ya mji huo waweke mnara mrefu tena mrefu sana. Kiukweli Mungu hakupendezewa na jengo hilo. Mungu yeye lengo lake na minajiri yake alitaka watu watawanyike duniani kote, dunia nzima iweze kukaliwa na watu. Lakini Nimrod yeye hakutamani hicho kitu. Alitamani watu wajenge sehemu moja na watengeneze mnara mmoja mrefu sana ambao utafika hata mbinguni. Wao kwa wao wakasemezana kwamba jamani, njooni tujenge mnara ambao utakuwa ni mrefu sana utakaofika mbinguni. Ndipo tutasifiwa sana na tutaweza kuonekana kwamba sisi ndio wakuu. Watu hao walitaka kujiheshimu wao kuliko Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu aliwaachisha kujenga mnara huo mara moja. Alichokifanya Mwenyezi Mungu ni mbinu ambazo binadamu tungekuwa tunazitumia, basi na imani ingekuwa ni vyema sana katika kufanikiwa. Mwenyezi Mungu aliweza kuwafanya mara moja watu wote wakaanza kuzungumza lugha mbalimbali. Yaani mara ya kwanza walikuwa wote wanazungumza lugha moja, wanaelewana. Lakini baadaye akaweza kuwagawa. Kuna ambao wakazungumza Kichaga, kuna ambao wakazungumza Kisukuma, kuna ambao wakazungumza Kisafwa. Baadaye hawakuweza kuelewana. Sasa wajenzi hao hawakuweza kufahamiana tena, na ikawa ndio mwisho wa wao kuweza kukaa sehemu moja kwa sababu walikuwa hawaelewani. Ndio sababu mji wao ukaweza kuitwa Babeli au Babylon, maana yake ni mchafuko. Basi watu hao walianza kuondoka huko Babeli. Vikundi vya watu walioweza kusemezana lugha moja viliondoka Babeli na kwenda huko sehemu nyingine duniani na kuishi pamoja. Kuna sehemu moja ambapo watu walienda kuishi baada ya gharika, ilikuwa inafahamika kama Uru. Huko Uru pakawa ni mji mkubwa, mji wenye maana, mji mzuri, mji wenye nyumba nzuri sana. Lakini watu wa huko waliabudu miungu ya uongo, hawakuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na ndivyo walivyofanya hata katika Babeli. Watu wa Uru na Babeli hawakuwa kama Nuhu na mwanaye Shem. Nuhu na Shem walizidi kumtumikia Mungu katika maisha yao yote. Mwishowe ilipopita miaka 350 tangu gharika, Nuhu aliyekuwa mwaminifu akaweza kufariki. Ilipopita miaka miwili, mtu pekee sana kwa Mwenyezi Mungu akaweza kuzaliwa. Huyu si mwingine ni Abraham. Alikaa pamoja na jamaa yake katika mji huo wa Uru, lakini siku moja Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahim ama Abraham aweze kuondoka Uru. Akamwambia, wewe na ukoo wako uende kwenye nchi ambayo nitakuonyesha. Na kweli Ibrahimu alikuwa ni mtu aliyeweza kumtii sana Mwenyezi Mungu, akakubali kuacha starehe zote za Uru. Ibrahimu alijulikana sana kuwa yeye ndiye rafiki wa Mwenyezi Mungu kwa sababu alimtii Mungu siku zote na alimwamini Mwenyezi Mungu siku zote. Na baadaye Abrahamu anapoondoka katika mji wa Uru, watoto wake pia walimfuata. Tera aliyekuwa baba yake pia alimfuata. Hata Lutu aliyekuwa mpwa wake naye alimfuata, bila kusahau Sara aliyekuwa mke wa Ibrahimu naye aliongozana na mume wake. Baadaye wakaenda kufika huko katika mji unaoitwa Harani. Baada ya kufika huko, Tera akaweza kufariki, na huko Harani ilikuwa ni mbali sana.
Na mji huo wa Uru. Muda kidogo Ibrahimu na jamaa yake wakaondoka Harani na kwenda huko Kanaani. Mwenyezi Mungu akasema, hii ndiyo nchi nitakayowapa watoto wako. Ibrahimu alikaa Kanaani katika hema. Mungu alianza kumsaidia Ibrahimu, hata baadaye akaweza kuwa na kondoo na wanyama wengine wengi na mamia ya watumishi. Lakini yeye pamoja na Sara hawakuwahi kuwa na mtoto yoyote yule. Ibrahimu kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 99, lakini Mwenyezi Mungu alimwahidi kwamba utakuwa baba wa mataifa mengi, lakini watoto wangeweza kuzaliwa namna gani? Maana Ibrahimu na Sara walikuwa ni wazee mno na walishazeeka. Kumbuka Mwenyezi Mungu aliwaahidi kwamba wangezaa mtoto, lakini lilikuwa ni jambo gumu sana kwa watu kuamini ama wao wenyewe kuamini, kwa sababu Ibrahimu na Sara walikuwa wamezeeka sana. Lakini Ibrahimu aliamini kwamba Mungu anaweza kufanya jambo gumu kuwa jambo jepesi. Mungu alipokwisha kutoa ahadi yake, mwaka mzima ukapita. Ibrahimu akafikisha miaka 100 na Sara akafikisha miaka 90. Baadaye wakazaa mtoto wa kiume, jina lake wakamuita Isaka. Mungu alikuwa ametimiza ahadi yake. Lakini Isaka alipokuwa mtu mzima, Mungu alijaribu imani ya Ibrahimu. Akamwambia, Ibrahimu, mchukue mtoto wako Isaka, uende kwenye mlima ambao nitakuonyesha, uende ukamuue mtoto wako, umtoe kama sadaka. Lakini kumbuka, Mwenyezi Mungu alikuwa ameahidi kwamba watoto wa Ibrahimu wangekaa huko Kanaani. Ingekuwa namna gani kama Isaka angekufa? Ibrahimu hakufahamu hilo, lakini yeye alimtii Mwenyezi Mungu. Alienda huko mlimani, akaonekana ameshika kisu, na kweli anataka kutimiza kile ambacho Mwenyezi Mungu alimwambia. Sasa mimi na wewe mpaka sasa tunajiuliza, Mwenyezi Mungu alikuwa ni mtu mzuri. Ibrahimu akimuua mtoto wake Isaka itakuwaje? Kanaani itakaliwa na nani? Basi kaa nasi hapa hapa. Akimuua mtoto wake itakaaje? Nani atakayeonekana mbaya hapo? Bado ni swali kubwa ambalo linahitaji utatuzi. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Jumatatu nayo ni siku tutakuwa na mwendelezo mzuri jinsi ambavyo mambo yaliweza kuendelea, na hakika unatamani sana kujua nini kiliweza kuendelea. Je, Ibrahimu alimuua mtoto wake ama ilikuwaje? Na kama alimuua, Mwenyezi Mungu aliamua nini?